Akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu imekuja. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele kwa wote, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu imekuja. Heri asomaye maneno haya, nao wasikiao unabii, na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati u karibu. Heri asomaye maneno haya, nao wasikiao unabii, na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati u karibu. Kisha nikaona malaika wa pili akifuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya uasherati wake. Kisha nikaona malaika wa pili akifuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya uasherati wake. Heri asomaye maneno haya, nao wasikiao unabii, na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati u karibu. Heri asomaye maneno haya, nao wasikiao unabii, na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati u karibu. Na mwingine malaika wa tatu akawafuata akisema, mtu yeyote asije kusujudu huyo mnyama na sanamu yake, wala kuipokea chapa yake kwa uso au katika mkono wake. Na mwingine malaika wa tatu akawafuata akisema, mtu yeyote asije kusujudu huyo mnyama na sanamu yake, wala kuipokea chapa yake kwa uso au katika mkono wake. Heri asomaye maneno haya, nao Yashika yaliyoandikwa